Taarifa kwamba chama chetu ni moja ya chama ambacho kinaandaa yanayodaiwa kuwa ni maandamano ya Sabasaba. Ukweli ni kwamba sisi tumetoa maelekezo na tumetoa ufafanuzi kwamba chama chetu hakihusiki kwa namna yoyote kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa maandamano ya Sabasaba, na hivyo kama Watanzania na Wanambeya tuendelee kuwa watulivu ili kudumisha amani ya taifa letu na mkoa wetu.
Ndugu zangu, leo tumekutana viongozi wa vyama vyote vya siasa vilivyoko mkoa wa Mbeya pamoja na jeshi la polisi katika ofisi za RPC mkoa wa Mbeya. Ajenda yetu ilikuwa ni moja tu, namna ya kutengeneza umoja na mshikamano katika kuwaongoza watu wetu na hasa kutoa kauli kuhusiana na maneno yaliyokuwepo mtaani kwamba kesho tarehe 7 mwezi wa 7 kuna maandamano yameandaliwa. Tumezungumza viongozi wa vyama na kila chama kimezungumza na wote, hakuna chama kilichokiri kwamba kimeandaa maandamano hayo. Lakini pamoja na hayo tumekubaliana kwamba kesho hakuna maandamano yoyote. Tunahimiza wanachama wetu na wananchi wetu waendelee na shughuli zao za kawaida, waende kwenye kazi zao, wafanyabiashara waende kwenye biashara, wakulima waende mashambani, na kila mtu aende akafanye jambo lake au shughuli yake inayomuingizia kipato, na watu wawe huru, halitakuwepo jambo hilo. Tumekubaliana hivyo na tunaomba kuondoa taharuki iliyokuwepo kwamba kuna maandamano, watu wapata taharuki na mshtuko. Kwa Mbeya tumekubaliana katika mkoa wa Mbeya kipindi hiki tutaonyesha historia ya mshikamano na umoja wetu na kwamba hakutakuwa na jambo lolote linaloleta taharuki kwa wananchi wetu.
Naitwa Ipyana Samson, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA mkoa wa Mbeya. Leo nimefurahi sana kikao hiki ambacho tunayo na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kimetuweka pamoja viongozi wa vyama vya siasa. Na sisi CHAUMMA tunasisitiza amani, kwamba sisi kila siku tunahubiri amani, amani, tunahubiri ubwabwa. Sasa kama tunasema tunahubiri ubwabwa alafu watu wavunje amani, ubwabwa uliko usipokuwa na amani. Kwa amani kwanza, watu watakula wali na maharage, watashiba, watafanya maendeleo.
Kwa majina naitwa Gabriel Martin Kibonde, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini. Leo tulikuwa na mkutano wa vyama vya siasa ikiwa katika ofisi za RPC mkoa. Tumeadhimia kwamba kesho hakutakuwa na maandamano. Kwa ninaomba wananchi wote muendelee na shughuli zenu za kila siku, amani itakuwepo tu, wala msiwe na shaka. Mkiona wana polisi wanazunguka wala msikimbie, ni kwa ajili ya kulinda usalama zaidi.